Siku chache tu kuelekea uchaguzi mkuu. Siku chache tu, bado siku 36 pekee kuelekea uchaguzi mkuu.
Tumebakisha mwezi mmoja na siku 6.
Bas, mwezi mmoja na siku siku ya sita ndio leo hivyo ndio ina siku ya sita tunaamkia kwenye tukio.
Au tuseme mwezi mmoja na siku 5. Maana siku ya 6 tunaamkia kwenye tukio. Mdogo wangu uko sawa?
Yuko vizuri?
Sawa.
Haya. Nyuma kamera yupo Omari Koge, yuko vizuri. Anatuambia amani ipo, amani ipo Omari.
Bana nimetawala mzalendo.
Yes. Sawa. Na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika uchaguzi bila chuki. Hiyo imebibodi kwa herufi kubwa kabisa kwamba uchaguzi bila chuki. Ni maridhiano ya kweli, kampeni bila uhasama, vyapigiwa chapuo kulinda mshikamano wa taifa. Ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo, na hapa kuna habari picha, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia mgombea urais wa chama cha AFP, mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo kule Zanzibar, lakini pia mgombea urais wa kupitia chama cha CCM kule Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kabla tujaendelea mbele kabisa na kuangazia sera mbalimbali za wagombea hao urais, tubaki hapa nafikiri uchaguzi bila chuki, uchaguzi bila chuki, uchaguzi bila chuki. Nimesema mara tatu. Uncle BK, kwa nini inabidi tuwe na uchaguzi bila chuki? Kwa sababu hizi chuki zinaharibu na hatuwezi kwenda mbele. Kwa nini sasa hivi inabidi tuhubiri uchaguzi bila chuki? Na tumeanza na wimbo wa nchi yangu, urithi wangu, taifa langu, kitu ambacho unatakiwa kujivunia wewe Mtanzania.
Unajua huu uchaguzi unafanyika katika taifa letu, katika nchi yetu, katika maeneo yetu, na huu uchaguzi unahusisha vyama vya siasa na wagombea sio kama wanatoka nchi nyingine, wanatoka hapa hapa nchini Tanzania, ndugu zetu, baba zetu, mama zetu, wajomba zetu, kaka zetu, wadogo zetu, ndio ambao wanashiriki katika kuwania nafasi mbalimbali za uchaguzi kutoka katika vyama mbalimbali. Hii inamaanisha nini? Kwamba hii nchi ni ya kwetu. Hatupaswi kushiriki ama kufanya uchaguzi wenye chuki na uhasama ambao utakwenda kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunahitaji kuona uchaguzi wenye amani ambao utakwenda kutupa majawabu wa Tanzania. Katika uchaguzi watu waende wakalumbane kwa hoja na sio kuhamasisha vurugu ambazo zitakwenda kuvunja amani ya nchi yetu.
Yani,
Tunahitaji uchaguzi wenye amani na upendo bila ya chuki. Twende tukauze sera za vyama, twende tukasikilize wagombea, lakini twende tukashiriki kikamilifu katika uchaguzi kutafuta kiongozi ambaye ataliongoza taifa letu kwa amani na upendo. Tunahimiza uchaguzi bila chuki kwa sababu mwisho wa uchaguzi maisha yataendelea.
yes, kuna maisha baada ya uchaguzi.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna maisha baada ya nini?
Ya uchaguzi
Ya uchaguzi. Sasa tusifanye uchaguzi kama kigezo cha kwenda kuvuruga amani ya nchi yetu. Tanzania na nchi yetu inasifika kwa amani na upendo. Na ndio maana watu wengi sana wanakimbilia kuja kuwekeza amani, kuja kuwekeza maeneo mbalimbali, wakiamini kuna amani na utulivu katika taifa letu la Tanzania.
katika sekta za utalii.
Kuna watu leo dakika 2 tu kwao ndo wanaweza kupata utulivu, lakini muda wote uliobaki ni machafuko tu. Kwa hiyo mimi nipongeze sana hivi vyama ambavyo vinapigia debe uchaguzi bila chuki. Tunahimiza amani, taifa letu liwe na amani, lakini tukumbuke kwamba tukishamaliza uchaguzi maisha yataendelea. Tuwe wazalendo, tuwe na wivu na nchi yetu, tuweze kudumisha amani na amani itawale katika nchi yetu. Mimi nafikiri ni jambo la msingi sana tukizingatia katika hayo.
Sawa, sasa tuangazie sera mbalimbali msikilizaji, na gazeti la Habari Leo hapa limeanza hii na hili, ambapo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia tunapaisha uchumi Nyasa, ahidi ujenzi wa kilomita 1000 SGR, bandari 2, soko la kimataifa lanukia huko. Lakini pia Wasira amsifu juhudi Nchimbi, ajivunia mabadiliko Migiro, ahidi amani. Ni katika kampeni ambazo bado wagombea mbalimbali wakiendelea kujinadi. Lakini pia nakamata gazeti la Majira. Gazeti la Majira pia, gazeti huru la kila siku, limeandika Samia apigiwa debe dira 2020 2025, ubia sekta binafsi. Lakini pia kuna habari picha hapa anaonekana Wasira anika sababu za Samia kuchaguliwa urais mwaka huu 2025. Gazeti la Mtanzania pia halijaacha nyuma, limeangazia habari zinazo Mtanzania wao hapana. Gazeti la Dira ya Mtanzania limeandika pia Dr. Samia apigiwa debe dira mwaka 2025, ubia sekta binafsi.
Profesa Makulilo afunguka uchumi utakavyoimarika. Lakini pia David Kafulila asema serikali itaokoa fedha nyingi. Lakini kuna habari picha hapa, anaonekana mgombea urais na mgombea mwenza kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kuna maandishi yameandika vijana Ruvuma kukopeshwa boti maalum za uvuvi. Kule Ruvuma vijana wengi wanafanya shughuli za uvuvi. Sasa watakopeshwa boti maalum kwa ajili ya shughuli za uvuvi. Kuna reli hii mjomba inakuja. Sasa hivi sipo hii ya kutoka Dar es Salaam inaenda mpaka Mwanza, na kwa sasa hivi imeshakamilika na inafanya kazi mpaka hapa Dodoma. Sasa kule nanili na penyewe wanaletewa hizo kilomita 1000 za SGR. Sasa nafikiri tumsikilize mheshimiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi hapa, alafu tukirejea mjomba utaniambia hii reli itaenda kuongeza nini katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.
Ndugu zangu,